Baadhi ya maoni. Sasa tuanze na taarifa kubwa kwa siku ya leo ambayo inatoka hapa Dar es Salaam ikihusiana na kiapo cha wakurugenzi, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka wakurugenzi wa miji, majiji, halmashauri na manispaa waliokula kiapo cha uadilifu leo Ikulu jijini Dar es Salaam kuzingatia maadili ya utumishi ikiwemo uaminifu na uwajibikaji pamoja na kusimamia vyema ukusanyaji wa mapato katika halmashauri ili kuchochea kasi ya maendeleo na kukua kwa uchumi wa nchi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema hayo muda mfupi kabla ya kiapo cha uadilifu kwa wakurugenzi 180 aliowateua hivi karibuni ambacho kiliendeshwa na mwenyekiti wa Sekretarieti ya Maadili Jaji Salome Kaganda. Rais amewahimiza wakurugenzi hao kufanya kazi kwa weledi pamoja na kutunza na kusimamia fedha za serikali, ambapo pia ametaka matumizi ya mashine za EFDs yaanze serikalini kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu kwa lengo la kuhakikisha ukusanyaji mapato unafanyika katika njia salama.
Fedha nyingi za serikali zinaenda kwenye halmashauri, mabilioni ya fedha, kayasimamieni vizuri. Kuna fedha nyingi zitakuja za mfuko wa barabara, za road fund, kwa ajili ya kutengeneza miradi ya barabara. Msipokuwa waangalifu, mnaweza mkajikuta kila diwani ni contractor. Nataka niwaambie wakurugenzi, nimewateua mimi, mkisimamia maadili yenu hakuna atakayefukuzwa kazi.
Aidha, amewataka wakurugenzi hao kubeba dhamana ya kushughulikia kero za wananchi katika maeneo yao ili kutimiza ahadi ya serikali yake ya kuwatumikia na kuwahudumia wananchi. Akizungumzia azma ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo, Rais Magufuli amewapa changamoto wakurugenzi hao kutekeleza azma hiyo katika halmashauri na wilaya kwa lengo la kuinua uchumi.
Kaanzisheni mipango ya maendeleo katika wilaya zenu na katika halmashauri zenu, mkazijue kero zinazowagusa wananchi wa maeneo yenu. Kila eneo lina changamoto zake. Mkawe watatuzi wa matatizo badala ya kuwa watengenezaji wa matatizo katika maeneo yenu.
Huko mnakotoka si la kuficha, wakurugenzi wengine mlikuwa miungu mbele ya watu. Sasa Mungu ni mmoja tu katika dunia hii. Mnakwenda kule kama watumishi, nendeni mkafanye kazi. Kuna shida nyingi za wananchi, sikilizeni shida zao kupitia madiwani, pangeni vipaumbele kupitia madiwani wao na mtekeleze vipaumbele ambavyo mtajipangia.
Nyie ndo injini ya maendeleo nchini kupitia halmashauri yako, na nyie ndiye maafisa masuuli, maafisa wenye dhamana ya kutunza fedha itakayojenga miradi yetu ya maendeleo nchini. Kwa jambo hili kwenu, baada ya shughuli za leo mtakapotoka hapa, lazima mjue kwamba linahitaji umakini wa
Baadhi ya wakurugenzi walioapishwa wamesema watafanya kazi kwa kuzingatia maadili na kujituma ili kuchochea kasi ya maendeleo ya nchi.
Uwajibikaji makini, na ninajua kwamba ninahitajika kwenda kusukuma gurudumu la maendeleo kuanzia wananchi wa chini mpaka mwananchi wa juu. Kwa hiyo ni hapa kwangu ninaenda kuwajibika kwa umakini zaidi.
Kama Mheshimiwa Rais ambavyo ameeleza, kimsingi ametusisitiza kufata utaratibu, kufata kanuni na kufata sheria katika kutimiza majukumu yetu. Na mimi ndio hayo ambayo nimepanga kuyatekeleza.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipyana, Channel 10.